A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Swali ambalo lilikuwa lipo na liloulizwa ni zipi nguo ambazo anatakikana mwanamke wa Kiislamu azivae kwa ajili ya kusalia, kwani tumezoea kuona wanawake wengi kusali na kanga, na je, zinafaa kusalia? Swali linasema hivyo. Kuhusiana na swali hili tutanukuu fatawa za maulamaa ili kukinaisha jawabu juu ya swali hili ambalo lilikuwa limeulizwa. Nikianza na fatawa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, qala, anasema al-alama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, anasema alwajibu ala almar'a, jambo ambalo lilikuwa la wajibu kwa mwanamke, atasaturu fi salah, jambo ambalo kwa la wajibu kwa mwanamke ni kujistiri katika swala. Tasturu sha'raha, atajistiri mwanamke nywele zake, wa badanaha, na kiwiliwili chake, kullaha, chote, wa dhiraaha, na atajistiri vile vile dhiraa zake, wa qadamaha, na miguu yake, fi sala, katika swala. Amma alwajhu, ama uso, fayukshafu fi sala, uso utaachwa wazi katika swala, kwa maana mwanamke atakapokuwa anaswali uso wake atauacha wazi. Illa idha kana indaha ajnabiyu, isipokuwa itakapokuwa mbele yake kuna ajnabi, mwanamme ambaye anufaa kumuoa, laisa muharraman laha, basi itakuwa si haramu kwake yeye huyo mwanamke, tughatti wajhaha, kuufinika uso wake wakati huo, kuswali na uso wake wakati huo, kuufinika uso wake, kuswali hali ya kuwa uso wake ameufinika wakati huo, wakati kwamba mbele yake itakapokuwa kuna mwanamme au kuna wanaume ambao wanaweza kumuoa. Walau fi sala, hata ikiwa kwamba yumo ndani ya swala. Amma alkafani, ama viganja viwili, fakhtalafa alulamau fihima, wamekhtalifiana maulamaa kuhusiana na kustiriwa au kutokustiriwa, na kauli ambayo wengi ambao walikuwa wamekwenda kwamba viganja viwili kwamba si wajibu kustiriwa katika swala. Anasema wal afdalu sitruhuma, na lilokuwa bora ni kuvistiri hivyo viganja viwili. Fa in dhahara, ikiwa kwamba vitadhihiri hivyo viganja viwili, fala haraj fi dhalika, hakuna ubaya katika jambo hilo, ala sahihi insha Allahu taala, juu ya kauli ambayo ilikuwa sahihi akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fatawa Sheikh Ibn Baz imeishia hapo. Wakasema maulamaa akiwemo Sheikh Al-Albani na wengineo, anasema kwamba wa min dhamni shurut libasi almar'a, na katika mkusanyiko wa sharti za vazi la mwanamke, an yakuna libasaha, kuwa vazi lake, an yakuna libasuha, kuwa vazi lake, fadfadan, kuwa fadfadan. Fadfadha wakatafsiri maulamaa wakasema ay alwasi', ambalo linatekana kwamba nguo lake liwe ni pana, ghairu dhayiq, sio lenye lilokuwa lenye kumbana, fayasifu shay'an min jismiha, likawa kwamba linasifu katika kile kiwiliwili chake, kama vile wanawake ambavyo wanavyokuwa wanaswali na kanga mbili. Kanga mbili, mtu akijitanda jitanda juu na anajifunga katika kiuno, kiasi ambacho atakapojifunga katika kiuno inaonyesha ile shakli ya kiuno chake na kwamba yale maumbile yake inaonyesha. Kwa hiyo kanga mbili si vazi ambalo la kuswalia kama ambavyo watu wanavyoswalia hivyo ambavyo tulivyokuwa tumeeleza. Wayadullu ala dhalika, inajulisha juu jambo hilo, ma jaa fi hadithi Usama ibn Zaidi, yale ambayo alikuwa imekuja katika hadithi ya Usama ibn Zaidi radhiyallahu anhu, qala, anasema sahaba huyo, kasani Rasulullah, amenivisha mimi mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, qubtiyatan, amenivisha mimi qubtiyatan kafifatan, amenivisha mimi guo ambalo linaitwa qubtiyatan kafifatan, ambalo lilikuwa ni pana guo hilo. Na qubtiyatan thiyabun min katan, ni nguo ambayo inatengenezwa na katan, baydhun raqaq, ambayo ilikuwa na weupe ambao ulikuwa mlaini, yani weupe wa mbali. Kanati tunsaju bimisri, nguo hiyo ilikuwa inatengenezwa katika miji ya Misri. Wa hiya mansubatu ila alqibti, na hayo ni nguo ambayo ilikuwa imenasibishwa na kabila la Qibti, kwa hiyo ikaitwa qubtiyatun, kwa maana ni nguo ambayo inatengenezwa katika sehemu za Misri. Mimma ahdaha lahu, katika zile nguo ambazo Mtume sallam alipewa yeye hidaya na Dihyatul Kalbi, ambaye ni sahaba huyo ambaye alikuwa ni maarufu na jina lake anaitwa Dihyatu ibn Khalifa ibn Farwa, ni Dihyatu ibn Khalifa ibn Farwa, kama alivyosema al-Imam al-Hafidh ibn Hajari Kwamba jina lake Dihyatul Kalbi ni Dihyatu ibn Khalifa ibn Farwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa zawadi na sahaba yake huyo. Anasema Usama ibn Zaidi, fakasautuha mraati, guo hilo mimi baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kunipa nikamvisha mke wangu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, malak, una nini wewe Usama? Lam talbasu alqubtiyata, hukuvaa wewe ile qubtiya, hukuvaa lile guo. Qultu, nikasema kasautuha mraati, nimemvisha mimi mke wangu wewe Mtume wa Allah. Faqala, Mtume akasema, murha, basi muamrishe huyo mke wako, faltaj'al tahtaha ghilalatan, ajalie chini yake ghilalatan, nguo ambayo itakayokuwa inasitiri sehemu zake za chini. Ghilalatan, wanasema maulama kwamba ni ile nguo ambayo mara nyingi inavaliwa ndani, yani ndani kabla kuvaa nguo unavaa nguo hiyo, ndio inaitwa ghilalatan, kama ambavyo tutakuja kuona maneno ya baadhi ya maulama akiwemo Sheikh Al-Albani. Fa inni akhafu, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inni akhafu, kwa mimi ninaogopea, antasifa hijama idhamiha, kuja kusifu, yani kuja kusifu yale maungo yake, kuja kusifu yale maungo yake, hijam idhamiha, kuja kusifu ule yale maungo yake, kwa maana sehemu za mifupa yake, katika sehemu ya viwiliwili vyake, katika viungo vyake, yani kuja kusifu ikawa kwamba inaonekana shakli imepita hapa, shakli imepita pale, shakli imepita pale, na jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam analihofia. Hadithi rawahu Ahmad wal Baihaqi, hadithi amesimulia al-Imam Ahmad wal Baihaqi والضياء المقدسي وحسنه الألباني. فقال الشيخ الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة، ففي هذا الحديث، katika hadithi hii, amru rasul, kuna amri ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, bi an taj'ala almar'atu, kwa kule yani amri ya Mtume ya kumwamrisha mwanamke, an taj'ala almar'a, kujalia mwanamke, tahta qubtiya, kujalia chini ya qubtiya, yani chini ya guo lake ile kabla hajalivaa, ghilalatan, ajalie kwamba avae nguo nyingine. Wa hiya shi'ar, nayo ni nguo mfano wa fulana ambao anavaa mwanamme kabla kuvaa kanzu, kabla kuvaa ile shati. Anasema wa hiya shi'ar, nayo ni ile nguo ya ndani, yulbasu tahta thawbi, ni ile nguo ambayo inavaliwa chini ya nguo nyingine. Liyumna, ili liyamna, ili izuie nguo hiyo, wasfa badaniha, kusifu ule mwili wake, kwa maana akivaa nguo hiyo akesha akaja kuvaa hilo guo la kubutia, basi inapelekea kwamba maungo yake yasionekane, kwamba pale ni sehemu ya kifua, pale ni sehemu ya kiuno, pale ni sehemu ya tumbo, pale ni sehemu ya miguu, kwa maana isionekane ile shakli, ionekane ni guo tu. Wal amru yufidu alwujub kama huwa maalum inda usuliyin. Anasema Sheikh Albani, na amri iliyokuja inafidisha wajibu kama ambavyo jambo hilo linavyojulikana mbele ya maulama wa usul alfiqh. Wanasema maulama, inna aqalla libas, hakika katika yani uchache wa vazi la mwanamke, almujzi'u lilmar'a, ambalo lenye kumtoshelezesha mwanamke, fi salatiha, katika swala yake, huwa dir'un wa khimarun, ni kuvaa kanzu ambayo itakayomwenea, wa khimarun, na mtandio au shungi ambalo linostiri kichwa, linostiri shingo, linostiri katika sehemu za mikono na kushukia chini. Falkhimaru tukhatti bihi ra'saha, khimaru ni ile nguo au ule mtandio ambao ulikuwa mpana, ni shungi ambalo litakalositiri kichwa chake, wa unukaha, na shingo yake, na sehemu za mikono yake, na kushuka chini, na iwe chini ya kifua mpaka kushuka katika magoti. Yani nguo hiyo ndio ambayo inaitwa khimar. Wadiru tukhatti bihi albadan, na diru ni ile ambayo yenye kusitiri kiwiliwili, warijlaini, na miguu miwili. Faqad jaa fi alhadithi, na kwa hakika imekuja katika hadithi an Ummi Salama, kutoka kwa Ummi Salama radhiyallahu anha, annaha, kwamba mwanamke huyo mama huyo, saalat Rasulallah, alimuuliza Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, atusalli almar'atu, hivi mwanamke ataswali ya Rasulallah, fi dir'i, kwa guo lake lile ambalo linaanza juu mpaka chini, wa khimar, na mtandio au shungi ambao unaostiri kichwa na unaostiri shingo na unaostiri sehemu za mikono, laisa alaiha izar, ikawa kwamba hakuna kwake yeye shuka, na shuka ni nguo ambayo inaanzia kwenye kiuno kushuka chini. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha kana dir'u, itakapokuwa hiyo nguo hiyo, sabighan, kwa maana kanzu yake hiyo, sabighan ni yenye kumwenea, Yughatti dhuhura qadamaiha, kwa maana kumwena yenyewe imeshuka mpaka chini ikawa imesitiri, yani kule kudhihiri, yani ile migongo ya miguu yake, kwa maana sehemu zake za juu za miguu imesitiri zote, kwa maana hazionekani mpaka katika nyayo zake. Hadithi rawahu Abu Daud biisnadin jayyid wa rawahu al-Hakim wa qala hadithun sahihun ala sharti al-Bukhari. Hadithi amesimulia Imamu Daudi kwa sanadi ambayo kwa nzuri, na vile vile amesimulia Imamu al-Hakim na akasema hadithi hiyo ni sahihi juu ya sharti ya Imam Bukhari, ambayo sharti ya Imam Bukhari ni daraja ya 5 katika hadithi kuwa sahihi, kwa maana daraja ya 5 katika hadithi iliyokuwa sahihi. Waqala Umar ibn Khattab, na akasema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, tusalli almar'a, huswali mwanamke, fi thalathati athwab, tusalli almar'atu, mwanamke anatakana aswali fi thalathati athwab, katika nguo tatu, dir'un, kuwe na kanzu, wa khimarun, na vile vile papatikane khimarun. Khimaru maanake ni ule mtandio au ile shungi ambalo linostiri kichwa chake, linostiri shingo yake, linostiri mikono yake pamoja na kifua chake, ikashuka mpaka chini ya magoti, hiyo ndio khimaru. Wa izaru, na izaru vile vile. Izaru ni nguo ambayo inaanzia kwenye kiuno na kushuka chini ya miguu. Rawahu al-Baihaqi, hadithi amesimulia al-Imam al-Baihaqi. Waqalat Aisha, na akasema mama Aisha radhiyallahu anha, la budda lilmar'a, hapana budi kwa mwanamke, kwa maana lazima kwa mwanamke la budda lilmar'a, hapana budi kwa mwanamke min thalathati athwab, yani lazima papatikane kwake yeye nguo tatu, tusalli fiha, aswalie yeye nguo hizo. Na nguo zenyewe akazitaja akasema, nguo ya mwanzo dir'un, nguo ya mwanzo ni dir'un, wa jilbab, na vile vile jilbab, wa khimarun, na vile vile khimar, papatikane khimar. Dir'un ni kanzu, jilbab ni lile baibui ambalo mtu analovaa baada ya kuvaa kanzu, na vile vile khimaru ni shungi lile ambalo analovaa kustiri kichwa na kustiri shingo na kustiri sehemu za mikono yake. Wakanat Aisha, na alikuwa Aisha radhiallahu anha, tuhillu izaraha fatatajalabbabu bihi, kwamba Aisha radhiallahu anha alikuwa akivaa ile izari yake, kwa maana ile tuseme ile shuka yake, kwa maana alikuwa akivaa shuka yake katika kiuno, akisha akavaa shungi lake, kwa maana akaambatanisha pamoja na kuvaa lile, yani lile jilbabu yake, lile baibui lake pamoja na khimari yake, akawa anajistiri. Rawahu Ibn Sa'di biisnadin sahih ala sharti Muslim, amesimulia hadithi hiyo Ibn Sa'di kwa sanadi ambayo kwa sahihi ala sharti Muslim, juu ya sharti zilizowekwa na Imam Muslim, ambayo ni daraja ya 6 katika hadithi kuwa sahihi. Wa inma kanat Aisha, na kwa hakika kanat Aisha tafalu dhalika, wanasema maulama, hakika si vinginevyo isipokuwa Aisha alikuwa akifanya hivyo ya kuvaa shuka yake na akavaa nguo zake nyingine, kisha akavaa jilbab, ili anasema li alla yasifaha shay'un min thiyabiha, ili kwamba nguo zake hizo zisije zikasifu baadhi ya sehemu katika mwili wake. Kwa hiyo Aisha alikuwa akijistiri hivyo, maanake akiingia katika swala kwamba unaona ni maguo tu, huoni sehemu ambayo ya shakli ya maungo yake. Wa qawluha, na kauli yake Aisha pale aliposema la budda lilmar'ati min thalathati athwab, wanasema maulama, kauli yake Aisha aliposema la budda, hapana budi, dalilun ala wujubi dhalika, ni dalili ambayo inajulisha juu ya jambo hilo. Kwa hiyo mwanamke wakati wa kuswali anatekana avae nguo ambazo zinazomsitiri. Mwanamke anatekana avae nguo ambazo zinazomsitiri. Wanawake wengi wamezoea kuvaa kanga mbili, kanga ya juu na kanga ya chini. Wakati anaposujudu, basi mikono yake inakuwa iko wazi na baadhi ya sehemu zake za mwili zinakuwa ziko wazi, katika sehemu za nyayo zinakuwa ziko wazi. Ni jambo ambalo la makosa. Kanga mbili si vazi ambalo la kuswalia mwanamke, isipokuwa kwamba itafaa kuswalia kanga mbili itakapokuwa kwamba mwanamke amevaa shuka yake chini na chini akastiri katika miguu yake, ima kwa kuvaa soksi au kwa guo lake kwamba likawa limefinika miguu yake yote, na hata akisujudu maana ile miguu inakuwa haiko wazi. Hapo akesha baadaye akawa kwamba juu badala ya kuvaa shungi akasema kwamba avae mtandio, na akawa manake baada ya kuvaa shuka hiyo na kuvaa kanzu yake na akavaa jilbabu yake, kisha juu akasema kwamba avae mtandio, kwa maana Ile yani kanzu yake kanafika mpaka kwenye mikono huku na baibu lake likanafika mpaka kwenye mikono, kisha akasema kwamba avae kanga. Hapo itakuwa nafaa kuvaa kanga ya juu au mtandio ambao utakostiri kichwa chake na utakostiri shingo yake, au kwamba lilokuwa aula zaidi kujiondosha katika shubha hiyo ni kuvaa shungi moja kwa moja, kwa maana mwanamke akivaa shungi anakuwa amejistiri na kujistiri ambako ulikuwa vizuri. Kwa hiyo kanga ambazo watu wanazovaa wakaswalia, moja akajifunga kichwani, nyingine akajifunga katika kiuno, ikawa kwamba maungo yake yanaonekana, kiuno kinaonekana, na vile vile tumbo lake linaonekana na mikono yake inaonekana. Huu si utaratibu ambao Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam aliofahamisha. Kwa hiyo enyi wanawake wa Kiislamu, fahamuni kwamba Uislamu umefundisha taratibu zake za kutekeleza ibada ya swala kwa wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo kama ulikuwa ewe mwanamke wa Kiislamu ukivaa kanga wakati wa kuswali, basi jirekebishe, usiwe ni mwenye kuvaa kanga katika sampuli ambayo ilikuwa imezoeleka, kanga ya juu na kanga ya chini, ikawa kwamba baadhi ya maungo yanaonekana na kanga hizo zikawa zina shakli yale maungo, kiuno kikawa kinaonekana, sehemu ya tumbo ikawa inaonekana, sehemu za miguu zikawa zinaonekana, sehemu za mikono zikawa zinaonekana, na katika baadhi ya sehemu za shingo zikawa zinaonekana. Huu si utaratibu ambao uko sawa, na kanga kuvaa katika kiuno si sahihi, si sahihi, kwa sababu kanga unapovaa katika kiuno unaeka zile shakli, unaeka shakli kwa maana kiuno na kibana, kwa hiyo unaonyesha maungo yako, na ni jambo ambalo kwa si sahihi. Kadhalika kuna baadhi ya wanawake kanga ndo wamefanya vazi la kutokea nje, pia ni jambo ambalo kwa si la sawa. Wanawake kuvaa kanga kisha mkawa mnatokea nje ni jambo ambalo linaonyesha wazi kabisa kwamba nyinyi mwaonyesha maungo yenu, kwa maana ukivaa kanga akesha ukavaa kanga juu na ya chini ukawa umejitanda, basi unaonyesha maungo, kwa sababu kanga ukifunga katika kiuno tayari ushakionyesha kiuno, kwa maana kiuno chako kiko sampuli gani, ukubwa wake uko vipi, na vile vile maungo yako unaonyesha kwamba hapa kutoka hapa mpaka hapa pamekatika, hapa kutoka mpaka hapa ni sehemu ambayo kiuno kushuka chini, na hapa mpaka juu. Kwa hiyo tahadharini na msivae kanga mkatoka nje, kwa sababu si vazi ambalo limeelezwa na Uislamu, na mwanamke akivaa hivyo anakuwa anaingia katika makosa. Pamoja na kwamba haya tunaeleza, baadhi ya watu wataona ni mageni, wataona maana yake mnatufanya kwamba dini tuione ngumu. Dini sio ngumu, lakini kwa sababu wanawake wengi hawajasoma Uislamu wao, ndiyo inaonekana kwamba wanayafanya hayo. Kwa hiyo hii ni tanbihi na hii ni taaluma ambayo tunaitoa, lengo na madhumuni wanawake wapate kujirekebisha na wawe katika pahala ambapo palipokuwa pazuri, kuanzia katika ibada zao za swala. Kadhalika vile vile wanapotoka nje wajitahidi wavae vazi la Kiislamu, vazi la Kiislamu ambalo tutakuja kulielezea biidhnillah. Mwanamke akitoka nje avae vipi, tutakuja kuelezea biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini leo swali limekuja kuelezea yale mavazi ambayo mwanamke anatakana avae wakati yupo katika ibada yake ya swala. Wallahu a'lam wa jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.